Sasa wambea niambieni. Kina Ricky Media wambea. Ya, habarini za saizi ndugu waandishi wa habari. Tujibizane jamani. Habari zenu waandishi wa habari. Aya, na Watanzania ambao wanatutazama lakini pia hatuonani direct. Najua mnatutazama kupitia media zetu ambazo ziko mbele hapa. Nipende kwanza kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Ni neema kubwa sana kuiona siku ya leo, sio kwa sababu ya chochote ambacho tumekifanya ambacho kiko tofauti na wengine ambao hawajaiona siku ya leo, lakini pia nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya uzima tulionao. Ni kitu cha kipekee sana kupata uzima wa kuendelea kupambana. Kuna watu ni wamefika siku ya leo lakini hawawezi kufanya chochote kutokana na hali za kiafya walizonazo. Kwa hiyo nipende kumshukuru Mungu sana kwa sisi ambao tumefika hapa leo. Kikubwa hasa shukrani zangu za dhati kwa Tanzania kwanza kuendelea kuitunza amani. Hapa napenda kumshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kupambana na kutengeneza opportunities na kutengeneza nafasi kwa vijana na Watanzania kwa ujumla ambao bila amani tulionayo yawezekana mikusanyiko hii kuita press kama hivi isingewezekana. Kwa nipende kumshukuru sana mama na watu wote wanaofanya kazi na mama kuendelea kusapoti juhudi zake katika kutengeneza nafasi kwa vijana, lakini pia kuendelea kuilinda amani ya nchi yetu kwa mwananchi mmoja mmoja. Tukishuka chini zaidi kuzingatia sasa ile mtiririko wa nani wa kumshukuru, napenda sana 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 kuwashukuru Magic Builders International Limited. Naomba tuwapige makofi mengi kwanza. Magic Builders International Limited. Napatia kuna limited hapo. Nisije nikawa limited kati ya mko limited. Yeah. Nipende kuwashukuru Magic Builders International Limited. Hii ni kampuni ambayo inajihusisha na vifaa vya ujenzi, ambayo niseme ni kampuni tukiitazama katika building industry, construction industry, tunaongelea kampuni ambayo imekuja kufanya mapinduzi makubwa sana. Kampuni ambayo imeleta bidhaa ambayo yawezekana kwa sehemu moja ama nyingine kuna watu hadi wamekuwa motivated kujenga kutokana na bidhaa hii kuwa inafanya vizuri na inawafikia watu ambao wanaihitaji kwa wakati na wanafanya kitu ambacho kinahitajika hasa kwenye maisha ya binadamu. Mwanadamu anahitaji vitu vingi sana vya msingi, lakini moja ya kitu cha msingi anachokihitaji ni makazi, ambayo makazi anayohitaji mwanadamu ni makazi yaliyo imara, yaliyo bora na yaliyo safi. Ukienda kwenye nyumba ambayo unakuta kidogo ukuta umechakaa, umelika na fungus na nini, utaanza kujadili kuhusu wale wamiliki wa ile nyumba. Lakini Magic Builders International waleta bidhaa moja ambayo kusema ukweli hata mimi kama Mtanzania nakuwa very proud kuiongelea kwa sababu ni bidhaa ambayo imekuja kufanya mapinduzi makubwa sana. Sasa kampuni kama hii ni kampuni ambayo unaona ina vision kubwa sana katika nyanja nzima ya kusaidia na kutoa huduma kwa Watanzania na hata watu ambao sio Watanzania ambao wanapata nafasi ya kujenga nchini kwetu. Magic Builders International wamekuwa na ndoto kubwa sana katika kuendelea kutoa huduma lakini na bidhaa zilizo bora. Lakini hii ndoto inaendana na kuona jinsi gani Tanzania na kauli mbiu ya mama kwamba tutoe nafasi kwa vijana na tutoe ajira kwa wingi. Kwa mwisho wa siku Magic Builders wanaangalia kwa namna gani nje ya Magic Builders International kama kampuni ambayo inajihusisha na vitu bidhaa za ujenzi, wanaweza kufikia vijana wengine wengi na ambao hata wao yawezekana wasingekuwa wanafanya hicho wanachokifanya wao wasingewafikia. Leo Magic Builders ana cross borders beyond territory zake. Wao wanahusika na bidhaa za ujenzi, lakini leo tunaenda kuwaona kwenye comedy industry kwa ujumla. Hili ni jambo kubwa sana kwa kampuni ambayo ni kampuni mama, ni kampuni ya Kitanzania. Hii ni kampuni ambayo imeona kuna uhitaji mkubwa sana kuendelea kusapoti juhudi za vijana ambao wanapambana ili kutengeneza ajira, ili kusuluhisha matatizo yale basic sana katika familia zao. Magic Builders anaingia kwenye comedy industry kwa ukubwa zaidi kuliko kampuni yoyote iliyowahi kujitokeza Tanzania. Yoyote, hamna kampuni ya ujenzi yoyote Tanzania, iwe kampuni ya ndani iwe kampuni ya nje, ambayo imeweza kufikia alichokifanya Magic Builders leo kwenye comedy industry.
Magic Builders International Limited leo wanaingia kwenye comedy industry kwa kuingia partnership na Cheka Tu, namba moja. Namba mbili, kutangaza ambassador Coy Mzungu kama mtu ambaye ata represent Magic Builders everywhere he goes, everywhere he stands. Sisi wasanii tunaonekana katika platform nyingi tofauti ambazo ni tofauti hata na platform zetu sisi. Tunabebaje jambo la Kitanzania na Watanzania wenzetu ambao nao wanapambana kuendelea kutengeneza ajira kwa Watanzania wengine? Ni pale ambapo kunatokea partnership kama hii hapa Magic Builders International. Leo mimi niseme tu, mlivyoitazama industry ya stand up comedy kwa ujumla na comedy kwa ujumla tuseme, mkasema bwana Coy Mzungu anatufaa, hamkukosea. Kwa sababu sisi wenyewe tuna vision kubwa, tuna vision ya kuona mbali, tuna vision ya kutengeneza ajira, sio ajira tu kwa Watanzania wachache, ajira kwa Watanzania wengi zaidi. Niseme kwa Tanzania mpaka sasa Cheka Tu ndo platform ambayo imeweza kuaccommodate karibuni wachekeshaji kutoka mikoa mingi Tanzania, na probably we are going to get Tanzania nzima, yani mikoa yote tutahakikisha tuna kijana mmoja tumemshika amepata ajira kupitia talent yake ya ucheshi ambayo anaiaminia na anaifanyia kazi. Kwa hiyo hatuserve Dar es Salaam tu, hatuserve hapa tu tulipo. Ni the same na Magic Builders International. Hawahudumii Dar es Salaam tu, hawahudumii Kinondoni, hawahudumii Ilala peke yake, wanahudumia Tanzania nzima kwa ujumla. Tunaposema bidhaa za White Skim Wall Putty zinapatikana nchi nzima kwenye maduka yote ya vifaa vya ujenzi, tunamaanisha hawa ni watu ambao wana vision ya kuhudumia Mtanzania mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo niseme tu shukrani sana, asante sana Magic Builders International kwa jambo hili kubwa. Mi partnership zangu watu wanaelewa. Mimi ukiniona nimesimama kuwa ambassador sehemu bro, hiyo kampuni watu wawe na wakanayo. Kwanza ni kampuni ambayo italast kwa muda mrefu kuliko kampuni zote kwenye industry yake. Tukiongelea industry ya ujenzi, tunaongelea Magic Builders International watalast kuliko kampuni yoyote ya ujenzi kuwahi kuexist Tanzania. Ukiniuliza hivyo nitakwambia kwa sababu gani? Kwa sababu unapoingia partnership na mtu ambaye atalast kuliko platform yoyote iliwahi kutokea Tanzania, ina maana wewe mwenyewe inabidi uwe strong, uwe kweli umejipanga, uwe kweli una sababu na bidhaa ambazo unaziaminia. Magic Builders International wana bidhaa na sababu za kujiaminia kwa nini wanataka hii partnership. Leo unapomwona Coy Mzungu hapa amekuwa ambassador, ujue kweli bwana vile vitu vya msingi wanasema maokoto, eh? Maokoto yamezingatiwa. Mimi bwana siwi influencer. Wale wanipostie, poa tupostie, siwi. Mimi nakumbuka kikao chetu kilikuwa very simple, kwa sababu ni watu ambao wana vision kubwa, wanaona mbali. Tulikaa chini wakaona wakasema, bwana wewe unaongea sense, unaongea kitu ambacho sisi wenyewe ndo tunakitazamia. Hatutaki nipostie. Kampuni yetu sio ya kufa kesho, sio kesho kutwa. Kwa hata mkataba tulioingia hapa ni mkataba ambao mimi nitasubiri mniulize baadaye kwamba ni mkataba wa muda gani, ila ni mkataba ambao hakuna kampuni ya ujenzi Tanzania inaweza ikauvunja. Nikisema hivyo watasema kwa anajisifiaga tu, mtakuja si ndio? Cheka Tu na Wasafi. Tutaendelea kuwa updated kama tulivyo update tulivyokuwa partners.
Ilikuwa ni clear.
Kwa kweli sidhani kama niko hapa kuongelea habari ya Cheka Tu na Wasafi, Cheka Tu Koi na Diamond na nini.
Yaani kwa hiyo wewe tatizo lako ushindwa kujua kitu kimoja.
Hata mimi matatizo yangu nayajua.
Ukishafikia hivyo Koi, tayari umebeba vitu vya watu wengi sana ambavyo viko wewe na
Wewe kama mwandishi kuna sehemu una trigger unataka kupasikia, na mimi hapo hapo napatrigger na mimi napataka kukasikia. Mkataba mjajua ni wa muda gani? Mnataka kusema mmemaliza?
swali hujajibu.
Umeuliza? Sijaji.
Lakini unakimbilia Diamond.
Sasa wewe si ndio ulikuwa unamleta. Wewe si ndio ulikuwa unamleta. Wewe ndio ulikuwa unamleta na ulichokuwa unataka kukisikia bado sana, muda bado.
Mkataba wa 20 ngapi?
Bado mkataba miaka 20 ngapi?
Eh.
Jamani, huu ni ambassadorship ni ya Coy Mzungu na Magic Builders International. Partnership ya Cheka Tu na Magic Builders International. Mkataba wa ambassadorship ni miaka 50. Sasa ukiguna ni kama vile wewe ndio ulisaini. Mkataba wa Cheka Tu na Magic Builders International ni miaka 50. Sababu za kwa nini ni miaka 50 ni kwa sababu ya imani juu ya platform mbili.
Magic Builders International kama kampuni, Coy Mzungu kama brand, Cheka Tu kama brand. Hivi vitu vina imani kubwa sana ya kusustain zaidi ya miaka 100. Leo tunapoingia kwenye mkataba wa miaka 50, tunaingia kwa sababu hatuna kampuni, yani hatuwezi kuingia kwenye mkataba na kampuni ambayo haina uhakika wa kukaa kwenye soko hata miaka 20. Hii kampuni ya Magic Builders International inatengeneza legacy, ni vizazi hadi vizazi. Leo tunaongelea hawa watendaji wakuu wa Magic Builders International Limited wasipokuwepo, kampuni itakuwepo. Tunaongelea Cheka Tu, tunaongelea Coy Mzungu asipokuwepo, comedy industry itakuwepo. Kwa hii legacy ambayo tunaibuild, hatuibuild miaka miwili mitatu. We are so patient and ready to work for 50 years. Na ndio maana tuna mkataba sisi wa miaka 50 ambao review yake ni baada ya miaka 25 eh?
Huo mkataba ni hii miaka 50 ni Cheka Tu au ni Coy Mzungu?
Ambassador Coy Mzungu. Ambaye Coy Mzungu anakata across all other platforms.
Sasa mimi nikiangalia hapa sasa hivi miaka 50 ni mingi sana.
Sio mingi, ni wewe usiye na vision.
Sikilize basi, hata Mungu mwenyewe amesema 10 saba ambao miaka 70 automatically hapo wewe hauwezi kuwa na miaka 10.
Sio mingi, sio mingi. Sio mingi. Saudi Arabia ana project ya miaka 150 ijayo.
Nimezungumza hivyo kwa sababu na swali
Ni visions eh. Sasa ulivyoniambia ni mingi ndio maana nimekwambia sio mingi.
Of course ni mingi.
Sio mingi.
Mingi inaanzia ngapi?
Sio mingi.
Mbili.
Tuendelee swali lako.
Ni nyingi jamani.
Tuendelee swali lako eh.
Wingi unaanzia kuanzia mbili.
Tuendelee swali lako.
Ni miaka mingi. Kwa Mzungu. Sasa hii miaka 50 pengine kuna mtu nyuma ambaye labda yani atasaini hata kama wewe hautokuwepo, ataendelea kutangaza hii bidhaa Magic, kwa sababu yenyewe itaendelea kuwepo pale Magic Builders hata kama watu wataondoka watakuja wengine.
Ndio maana safi. Good question.
Sasa wewe kwa Mzungu kuna mtu pengine labda ambaye atakuwepo.
Ikitokea bahati mbaya ukawa haupo, si ndio eh?
Yes.
Ambapo hata mimi naamini wewe utakuwepo baada ya miaka 50, tutaita press tena na utanioji hivi hivi na maswali utakuwa nayo. Kwa nini? Mikataba ina sheria, ina vipengele ambao katika vipengele hivi vya mkataba kuna vipengele ambavyo vinahusiana hata na existence yako kama mwanadamu na after existence yako kama mwanadamu, kwamba ikitokea haupo, ikitokea umepata tatizo ambalo ni la kiafya, inawezekana ukawa upo lakini huwezi kuoperate physically eh? Kwa hiyo mikataba ina vipengele ambavyo viko wazi na nadhani hivyo vipengele vimepitiwa kati ya sisi na Magic Builders International na tumejiridhisha kwamba vinastahili kuwepo na mkataba uko valid kwamba unaweza ukatumika ndani ya miaka 50. Miaka 50 mimi ukiniongeza miaka 50 hapo nakuwa na miaka 70 na kitu. Kwa hiyo bro, miaka 70 na kitu mimi bado mchanga kabisa na ndakuwa napiga kazi sana. Mimi nabeba kabisa white skim wall putty naingia mtaani, napeleka site. Yaani miaka 50 mimi baada ya miaka 50 I will be very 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 strong. Kwa sababu I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Nikwambia hapa na miaka mingapi? Miaka 50 hapo naona ni michache sana. Swali lingine cha uchokozi.